Walamma dakhala al-Husayn Makkah, wakati alipoingia Husaini katika mji wa Makka, kana dukhuluhu ilaiha, kulikuwa kuingia kwake kwenye huo mji wa Makka, lailatal jumua, ni usiku wa kuamkia Ijumaa, li thalathin, siku tatu, madhaina min Shaaban, zilizopita katika mwezi wa Shaaban. Kwa kichukua hizi siku tatu za mwezi wa Shaaban na zile siku mbili za mwezi wa nini, wa Ramadhani, jumla siku ngapi? Siku tano. Kwa akatumia siku tano kutembea pale. Dakhalaha lailatal jumaa li thalath madhaina min Shaaban, dakhalaha, aliingia katika huo mji wa Makka, wa huwa yaqra, na aliyakuwa yeye anasoma aya, walamma tawajjaha tilqaa Madyan, na wakati alipoelekea upande wa mji wa Madian, qala, akasema, asa rabbi, huenda Mola wangu, an yahdiyani, akaniongoza mimi, sawa as-sabil, katika njia sawa sawa. Kwa akaingia zake wapi? Makka, yeye na Abdullah bin Zubair. Thumma nazalaha, kisha akafikia, kisha akateremka katika huo mji wa Makka. Wa aqbala ahluha yakhtalifuna ilayhi, na wakaa watu wa mji wa Makka wanapishana kwake yeye, na wakaa watu wa mji wa Makka wanapishana kwake yeye. Wa man kana biha min almu'tamirina, na wale waliokuwa katika huo mji wa Makka katika wanaofanya ibada ya umra, wa ahli al-afaqi, na watu wa pembeni ya miji. Wakasikia Hussein amekuja, ikawa watu wanakwenda kumsalimia, wanakwenda kumuona mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Ibn Zubair biha, na Ibn Zubair yupo katika mji wa Makka. Kad lazima janib al-Kaaba, amelazimiana na upande wa al-Kaaba. Yeye Abdullah ibn Zubair alipoingia Makka hakutaka habari na mtu, sawa? Yeye akawa yuko zake katika al-Kaaba tu, anatufu basi, anafanya zake ibada basi. Hussein alifia katika nyumba ya babu yake Abbas bin Abdul Muttalib, ambapo pia alikuwepo Abdullah ibn Abbas. Kipindi hicho Abdullah ibn Abbas yuko zake Makka, yeye hakuwa Madina, alikuwa zake Makka. Kwa hiyo Abdullah ibn Zubair qad lazima janib al-Kaaba, amelazimiana na upande wa al-Kaaba, fa huwa qa'imun yusalli indaha wa yatuf, yeye anasimama katika al-Kaaba kwa kuswali na kufanya tawafu. Wayati al-Husaini alayhi salam, na anamwendea Husaini alayhi salam, fi man yatihi, katika wale ambao wanamwendea Husaini, anakwenda kumsalimia Husaini, anakwenda kuzungumza na Husaini. Fayatihi al-yawmaini almutawaliyain, anamwendea siku mbili zinazofuatana. Wayatihi baina kulli yawmin marra, na anamwendea kwa kila siku mbili mara moja. Wa huwa athqalu an-nas, wa huwa athqalu khalqi llahi ala ibn Zubayr, wa huwa athqalu khalqi llahi ala ibn Zubayr, na hali ya kuwa yeye ni mtu ana uzito, ni katika viumbe waliokuwa na uzito zaidi kwa Abdullah ibn Zubair, ala ibn Zubair, kwa ibn Zubair. Sawa. Qad arifa anna ahla al-Hijaz, anafahamu hakika watu wa Hijazi, la yubayi'unahu ma dama al-Husayn alayhi salam fi al-balad, hawawezi kumpatia bai'a yeye muda wa kuwa Hussein yupo katika mji. Wa anna al-Husayna atwa'u fi an-nas minhu wa ajal, na kwa hakika Hussein ni mtu anayetiiwa zaidi na watu na ni mtukufu zaidi kwa watu, kwa sababu ni vijana wawili wamepishana miaka miwili. Sawa. Abdullah ibn Zubair amezaliwa mwaka wa pili Hijiria, ndio mtoto wa kwanza kuzaliwa katika Uislamu baada ya kuhamia, baada ya hijra. Mtoto wa kwanza kuzaliwa baada ya mtume kuhama Madina ni Abdullah ibn Zubair, ambaye ni mjukuu wa Abu Bakr as-Siddiq, mtoto wa Asma bint Abi Bakr as-Siddiq, na baba yake ni Zubair ibn al-Awwam, mmoja katika watu waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina katika wale masahaba 10. Kwa hiyo ni mtoto ambaye pia na yeye alikuwa ana nafasi.
Kwa sababu ana sifa za kipekee. Sawa? Mama yake ni Asma bint Abi Bakar. Babu yake ni Abu Bakar As-Siddiq. Baba yake ni Az-Zubair ibn al-Awwam. Ni mtoto wa kwanza kuzaliwa baada ya hijra katika mji wa Madina. Hussein kazaliwa mwaka wa 4, mwaka wa ngapi? Mwaka wa 5 tulisoma, Mwaka wa 4 Hijiria. Hussein tumesoma alizaliwa mwaka wa ngapi? Mwaka wa 4 Hijiria. Alizaliwa mwaka wa 4 tarehe 5 Hijiria. Kwa hiyo bado ni vijana. Sawa? Wote wawili bado ni vijana. Abdullah ibn Zubair aliamini ya kwamba madam Hussein yuko katika mji wa Makka, mimi siwezi kuwa na nafasi. Sawa? Siwezi kuwa na nafasi. Kwa hiyo yeye akawa amelazimiana na ukimya. Kipindi Hussein anaingia katika mji wa Makka, anajua yeye ni kiongozi au hajui? Ha? Hajui. Kwa maelezo haya lakini hajui kama yeye nini kiongozi. Kwa maelezo yaliyokuwa nyuma tuliyosoma kule, yeye ni kiongozi. Tayari kuna mgongano wa kimaelezo ndani ya kitabu kimoja. Kule anasema ya kwamba Hussein alikuwa kiongozi baada ya Hassan kufariki. Na akatusomea hadithi ya Mtume, ibna ya hadhani imamani qama au qa'ada. Lakini maelezo haya mpaka Hussein anaingia katika mji wa Makka hajijui kama yeye ni nani? Kiongozi. Sasa baada ya kufika Makka hakuzungumza chochote wala hakuwaambia watu jambo lolote kwamba anataka uongozi au anatafuta uongozi, isipokuwa yeye haungi mkono Yazid bin Muawiya kuwa ndio mtawala wa Uislamu. Paadhiniwe, halafu tuendelee baada ya hapo. Haya, na kariri Hussein kipindi anatoka Madina anakwenda Makka, yeye si kiongozi wala hajijui kama kiongozi wala hajatoa maneno yoyote yanayoashiria kwamba yeye ni kiongozi. Na alipoingia zake Makka hakuzungumza chochote kinachoashiria kwamba yeye ni kiongozi. Sasa wale watu wa mji wa Kufa ambao ni kina nani wale? Mashia, sawa, ambao walikuwa wakimtumia barua Hussein kule amng'oe nani? Amtoe Muawiya katika madaraka. Wale watu wa mji wa Kufa wakapata habari. Wakapata habari gani? Wakapata habari kwamba Husaini amekataa kutoa bai'a kwa Yazid na ameondoka Madina, ameenda wapi? Makka. Tukumbuke ya kwamba Hussein na wale Mashia juu ya suala la Muawiya kuwa kiongozi, Hussein hakulikubali, isipokuwa ilikuwa ni rai ya nani? Ya Al-Hasan. Na wale Mashia wale waliendelea kufanya mawasiliano na Hussein kipindi ambacho Hasan bado yuko hai. Sawa. Hasan alipofariki wakaendelea kumshawishi Hussein kwa kuwa wanaona rai ya Hussein haikuafikiana na rai ya nani? Ya Al-Hasan. Kwa kuwa Hussein hakutaka ile sulhu, tuna uwezo kumtumia Hussein sisi tukamtoa Muawiya katika madaraka na yeye akatawala. Kwa hiyo tayari watu wa Kufa, watu wa mji wa Kufa kama vile wana historia fulani ya Husaini kuhusu suala la kutoafikiana na ule uongozi huko uliopo madarakani. Sasa wakapata habari kwamba tayari Husaini amekataa kutoa bai'a kwa Yazid Na ameamua kuondoka Makka, kuondoka Madina, na sasa hivi yupo katika mji wa Makka. Wakaona huyu tukimtumia kumshawishi kumtoa nani? Yazid, anaweza kukubali, kwa sababu kilichomfanya yeye akatae kumtoa Muawiya katika madaraka ni ule mkataba wa sulhu, na mkataba ulikuwa baina yake na nani? Na Muawiya. Huyu Yazid anaweza kukubali. Kwa hiyo wakakutana Mashia, wakaandika nini? Barua, wakampelekea Hussein katika mji wa Makka. Haya, tuendelee sasa na darasa yetu. Walamma balagha ahlu al-Kufa, na wakati zilipowafikia barua watu wa mji wa Kufa. Walamma balagha ahlu al-Kufa, wakati zilipowafikia habari watu wa mji wa Kufa, sawa, halaku Muawiya, habari za kufariki kwa Muawiya. Faarjafu biyazid, wakajiandaa na vita, wakajiandaa kivita na nani? Na Yazid. Basi Muawiya amefariki, kabakia Yazid. Sasa Yazid tutamkomesha sisi huyu. Waarafu khabara al-Husayn alayhi salam, na wakafahamu habari za Husayn alayhi salam, wamtinaahu min bai'atihi, na kujizuia kwake na ile bai'a, na kujizuia kwake na bai'a yake. Wama kana min ibn Zubair fi dhalik, na yale ambayo yaliyokuwa kwa Ibn Zubair katika jambo hilo la kukataa kutoa bai'a, wakapata habari pia Ibn Zubair naye pia amekataa. Wa khurujahuma ila Makka, na kutoka kwao kuelekea Makka. Hiyo ibada ipigie mstari yote nitakayoisoma hapa. Fajtama'at ash-shi'atu, fajtama'at ash-shi'atu bil-Kufa, mashia jamani, fajtama'at ash-shi'atu bil-Kufa, wakakusanyika mashia au mawahabi. Fajtama'at ash-shi'atu, hichi ni kitabu cha kishia, sawa. Mwanachuoni ni nani? Ni mshia, anazungumza mwanachuoni kishia, sema hapa fajtama'at ash-shi'atu, au chapa yangu ndio imeandikwa hivyo ashia, chapa yenu imeandikwa nini? Chapa si moja hii, watutafutie wao chapa zingine. Na hili neno ashia limekaririwa huko kwenye kitabu, hata kama wakiamua walifute, sawa, basi watakuwa wameharibu kitabu. Yani ushahidi wa wazi wa kwamba hili jambo ni la mashia. Fajtama'at ash-shi'atu bil-Kufa, wakakusanyika mashia wa mji wa Kufa, fi manzili Suleiman bin Surad, katika nyumba ya Suleiman bin Surad. Wakaitana pale katika nyumba ya Suleiman bin Surad, fadhakaru halaka Muawiya, wakataja kifo cha Muawiya, Muawiya kafariki. Fahamadullah alayhi, wakamhimidi Allah juu ya jambo hilo. Afadhali kafa huyu bwana. Faqala Suleiman, Suleiman akawaambia, inna Muawiyata qad halaka, hakika Muawiya amefariki. Wa inna Husainan, na kwa hakika Husain qad taqabbada ala alqaumi bibi'atihi, hakika amejizuia kwa watu na bai'a yake, amejizuia, hakutoa bai'a. Waqad kharaja ila Makka, na ametoka Hussein ameelekea Makka, katoka Madina kaenda Makka. Ibara nyingine hiyo, hii ipige mstari mpaka mwisho, sawa. Akasema hivi Suleiman bin Surad, wa antum shi'atuhu wa shi'atu abihi, na nyinyi watu wa mji wa Kufa ndio wafuasi wake na ndiyo wafuasi wa baba yake, nyinyi ndio vipenzi vyake nyinyi. Fa in kuntum ta'lamuna annakum nasiruhu, akawatahadharisha hapo, Fa in kuntum, ikiwa mnajua, fa in kuntum, ikiwa nyinyi, ta'lamuna, mnajua, annakum, kwamba nyinyi, nasiruhu, mtamnusuru yeye, wa mujahidu aduwihi, na mtapigana na adui wake. Fa'alimuhu, mjulisheni, mjulisheni. Wa in khiftum alfashal, mkihofia kufeli au kushindwa, walwahna, na uoga, fala taghurru rajula, msimdanganye mtu, msimdanganye huyo Husaini, fi nafsihi, katika nafsi yake. Kwa nini aliwaambia haya maneno? Sababu anawajua jamaa zake. Ushaelewa? Kama sisi tunawapatia tahadhari baadhi ya watu, wewe unakuwa na sehemu fulani, wale jamaa wasikudanganye. Ushaelewa? Wakafika pale wakakufanyia ikramu, hamna kitu, waongo. Hiyo ikramu ya siku hizo mbili, baada ya hapo sasa utasugua mpaka utatia adabu. Sisi tuwajuana? Tuwajuana. Na huyu bwana anawafahamu watu wa mji wa Kufa, lakini anajua hawa ndio mashia. Sawa. Sasa anawaambia jamaa ameshaondoka Madina, yuko zake Makka, amekataa kutoa bai'a. Ikiwa mnaamini ya kwamba mtamnusuru na mtapambana na hili jambo mpaka ye awe kiongozi, basi mwambieni aje. Lakini kama mnajua mtafeli, mtashindwa, msimdanganye jamaa. Sawa. Qalu, wakasema la, hapana, hapana, bal nuqatilu aduwa, sisi tutampiga adui wake, wanaqtulu anfusana dunahu, na tutaziua nafsi zetu kwa ajili ya kumtetea yeye. Maneno ya hamasa hayo, shaelewa? Maneno ya hamasa. Haiwezekani wewe mwambie tuombe aje. La, hapana, bal nuqatilu aduwahu, bali sisi tutampiga adui wake, wanaktulu anfusana, na tutaziua nafsi zetu, dunahu, kwa ajili ya kumtetea yeye. Qala,